Tena uwanja wa kimataifa, nimekuja huko wanakotokea wageni huko. Yaani uwanja wa kimataifa, uwanja wa mikoa ya Tanzania ule kule. Ila uwanja ukiona tumekuja huko tuna jambo letu jua. Lakini sasa nimekuja mimi peke yangu. Ila ninavyokuja mimi peke yangu, rais wa yote Tanzania, ina maana nimewakilisha wananchi wote wa Tanzania na bara la Afrika lote. Yaani rais wa yote Tanzania nimewakilisha wananchi wote wa Yanga, nimewakilisha wanachama wote wa Yanga na viongozi wote wa Yanga. Na ndio maana nakwambia ninavyofika mimi najiamini, kwa sababu mimi ninavyokaa kwenye vipaza kama hivi watu wanakula burudani, wanasema rais wa yote Tanzania ana jambo letu.
Taarifa umezipata nafikiri za wageni ndugu zako wa simu wanakuja kucheza na Yanga hapa, ulizipata muda gani?
Wale wageni kwanza ratiba tulishakuwa nayo. Tulisafiri kutoka Dar es Salaam, yani Tanzania, tukaenda mpaka nchini Rwanda, tukaenda pale tukamnyoa pale. Unakumbuka yule mtu alikuwa anajihami, alikimbia nchi yake ya Sudani kwa anasema ina vita, akaja pale Rwanda akitegemea labda tutapata matokeo, tukaenda tukamnyoa pale pale. Kwa hiyo sasa wakati tunatoka tulishapata ratiba kabisa kwamba mnamo ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 tuna mchezo baina ya Yanga dhidi ya El Merreikh. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunasubiria kwa hamu ile tarehe iweze kufika, na mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania kwa nafuatilia kwa umakini hawe wageni wetu ambao tumetoka kuwadunda kule Rwanda wanawasili tarehe saa ngapi na muda gani.
Taarifa za ndani ndani zinazosemekana kwamba wamejipanga vizuri sana na Yanga hamwezi kutoboa kwenye swala, unalisemeaje?
Na nimemsikiliza kocha yule anasema kwamba anakwambia Yanga inaogopeka barani Afrika, lakini yale ni maneno ambayo ya kama ya kejeli hivi. Kwa hiyo yale yasikupumbaze tukiwa kama Yanga, na ndio maana mimi nimetoka pande za Majoe kule nikasema hao wanaosema kwamba Yanga inaogopeka barani Afrika hawa wanatutega, ngoja nikawachungulie huko huko, maana unajua sisi Yanga ni wakarimu. Sasa ikiwa yeye kama mgeni, mimi mwenyeji, kwa hiyo lazima tuwapokee. Hata kwenye official ya CAF nasema mwenyeji mgeni anapokuja mwenyeji wewe lazima umpokee. Sasa na mimi nikasema kwamba lazima mimi nijitokeze nikiwa kama rais wote Tanzania, nimpokee mwenyeji wetu, nimwangalie amekujaje kujaje. Sasa jinsi atakavyokuja ndio tutakavyomnyoa, maana si wakati tunamnyoa mtu kulingana na jinsi atakavyofakamia nchi husika. Kwa hiyo sisi tuliingia pale kwa mbwembwe, ulivyoona convoy yetu tulioivamia Rwanda pale, tumetikisa bara la Afrika lote na bara la Ulaya lote tulitikisa sisi. Ingawa siku hiyo kulikuwa kuna wenzetu walikuwa wanacheza Zambia kule, lakini hawakusikika kama wanacheza Zambia. Lakini habari zote zilikuwa Rwanda kule.
Kutokana na mwendo wa baraka wa tano tano, nyinyi watu wa Yanga mmejipanga vipi kuweza kuwapatia ndugu zetu tano? Mtaweza kuchomoa au mtaweza kupoteza?
Wao wanasema kwamba akija Tanzania wanakuja kufunguka, kwamba ina maana wanataka matokeo, wanataka wapige ile nini, wanapiga zile mbili, wanazirudisha zile mbili bila, alafu watatuongeza zingine. Ina maana kama watatuongeza zingine wanataka tufunge labda 5-2, ina maana ile hatuweze kutoa sisi, tufunge 3 bila au 4 bila au vyovyote vile, lakini kwenye mbili lazima avuke. Tukitoka 2-2 mikwaju ya penalti, unaona. Kwa hiyo na sisi tumejiandaa kikamilifu kwamba tunataka tuingie. Unajua miaka ya nyuma tangia mwaka 1935 Yanga haijawahi kuingia hatua makundi klabu bingwa. Tulikuwa tunaishia mapema mapema tushatolewa, lakini msimu huu tumejiandaa kwa sababu tumeonja zile golden leaf za CAF zile kwenye kombe la shirikisho, tumezionja ni jinsi gani kwamba kumbe michuano ile jinsi gani ilivyokuwa na pesa. Sasa hiyo michuano ya shirikisho, sasa kwenye klabu bingwa huku ndo kuna pesa. Yaani ukisikia kuna pesa ndo kuna pesa kweli.
Kipi kinawapa kiburi sana kwenye mechi ya Jumamosi?
Kinachotupa jeuri kwamba tumeanza kumnyoa mtu kwanza ugenini. Ndio kinacho, unajua kwenda kushinda ugenini, tukiangalia mtani wetu katoa sare ugenini. Sisi tumeenda tumemnyoa mtu nyumbani kwake, yani ugenini, yani Rwanda kule. Sasa inatupa jeuri kwamba kama tumemnyoa mtu nyumbani kwake, afu El Merreikh ambaye alikuwa anatusumbua kipindi cha nyuma ndo huyu tumeenda tumemnyoa pale Rwanda. Kwa hiyo sasa tunataka tunajipa jeuri kwamba kama akija nyumbani, yani kama mtu umeingia kwenye nchi yake kakiandaa yeye, yani kila kitu kakiandaa yeye. Sasa na umeenda umemnyoa hapo hapo. Sasa je, akija nyumbani kwako umemwandalia wewe, unamfanyeje? Na ndio maana ile style alosema kwamba anakuambia tunakuja kufunguka. Sasa hapo wanapofunguka hawa tunawapiga cowback. Hakika tano zinarudi tena.
Vizuri sana.
Mashaka, umezungumzia watani wako na tunakumbuka miaka miwili nyuma ukiona wageni wanakuja kucheza na watani wako ulikuwa unakuja kuwapokea. Lakini leo wageni wenu wanakuja, hatujaona mtani yoyote hapa isipokuwa wewe mwenyewe unakuja kuwapokea. Hii ina maana gani hasa?
Yaani hii inaonyesha kwamba Yanga ndo mwenyeji wa Tanzania hii, Yanga ndo mwenye nchi ya Tanzania, wale watoto wa Mudi ni wageni. Na ndio maana watoto wa Mudi walivyokuwa wanakuja wageni, hata kuja Benjamin kuja hapa International Mwalimu Nyerere International, kuja hapa wanaogopa kwa sababu zile nguo peke yake wakiwaona askari wa terminal hapa, wanawatimua, wanakuambia nyinyi mnaenda wapi? Kwanza nyinyi hizo nguo hazijulikani za nchi gani? Nyinyi ni wakimbizi au la? Lakini ninavyotinga mimi hii bendera ya taifa bwana. Kwa hiyo ninavyotinga mimi nimeingia kule, wa askari wote wanaambia rais wa yote Tanzania, tunajua wewe una jambo lako. Na ndio maana mimi ninavyotembea wanasema rais wa yote Tanzania yule hivi. Ukitaka uamini angalia. Nani anaweza kumiliki silaha hii? Pita nao pale kama hajakunyang'anya pale, lakini mimi nimemiliki kwa sababu mimi na kibali halali nimepewa niweze kujilinda. Kwa sababu gani? Nimevaa golden leaf ambazo hizo ukinikaba, yani ukienda kuuza pap, Maduka mjini. Sasa na ndio maana lazima askari wakanijia silaha hii niweze kujihami. Sasa nimekuja leo kuwapokea wageni wetu. Unajua mwenyeji anavyokuja lazima mwenyeji wetu kampokee. Tusipowapokea tufungiwa na kafu, na ndio maana mimi nikajitokeza sasa nije niwapokee. Watu watajiuliza mbona hawajaja Yanga wote? Yanga tumewaacha huko waandae vinjunga. Kama unavyoona mimi nimeshakiandaa kinjunga hiki. Kwa hiyo sasa hapa nawatangazia kwamba nikiwa hapa Mwalimu Nyerere International ufunguzi wa Aziz Ki Day umeshaanza. Na umeanzaje? Kuanzia leo anza kupiga kinjunga. Yaani hata ukilala kitandani pigilia kinjunga. Yaani siku ya Jumamosi ni siku ambayo tunakwenda kupiga paka mpaka ulomfuga. Awe Simbilisa amempokea huyu mgeni ingawa haonekani hapa, wale watoto wa Mudi na wao maana kwa ukinyemba hawajambo. Kwa hiyo sasa siku ya Jumapili, Jumamosi piga kinjunga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimepata hata taarifa kutoka Muhimbili, hospitali zote za Tanzania. Nasikia kitoto kikizaliwa tunakipigisha kinjunga. Sasa kuanzia sasa hivi nawatangazia umma, yani wananchi wote Tanzania na bara la Afrika lote mpaka Ulaya. Kuanzia sasa hivi kama hatuna suruali nyumbani kwako, kikate, piga kinjunga, vaa, awe mwanamke, awe mtoto, awe bibi, yani yoyote yule, hata kitoto kichanga, pigilia kinjunga. Na hii tunampa heshima Aziz Ki na blockbuster zake anazopigaga.
Lakini mafuta ni ya muhimu sana.
Mafuta. Hivi ukiangalia mimi ufuta nilokuwa nao nikiwa kama rais yoyote Tanzania, wewe unanionaje mimi ufuta nilokuwa nao? Mimi na ufuta, sema wewe uone vizuri, uone vizuri, lakini ufuta nilokuwa nao wenyewe unajitosheleza kabisa. Na ndio maana nimekuambia sasa hivi nimeonyesha advertise kwamba advertise ambayo tunakwenda nayo hii ishazinduliwa kwamba mwendo wa kinjunga, hii inaitwa wiki ya kwenda na vinjunga na vinjunga na vinjunga. Kwa kuanzia sasa hivi pigilia kinjunga. Mwananchi, piga kinjunga. Unajua staili zote zinazokuja za kutetema, za kujaza sijui nini, mzo wa kuchomekea makisingeli, yani kama Aziz Ki, mwendo wa vinjunga inatokana na Yanga. Simplist wenyewe hii wanaionea gele, sema kuiga wale watu wale wanaona aibu, lakini kuiga usione dhambi jamani. Hebu angalia kuanzia leo hii watu wote wamepiga vinjunga, mpaka vitoto vidogo vimepiga vinjunga. Simplist tunasubiria nini? Na ndio maana hata ule uwanja wakati umetangazwa, ndio maana nimekwambia kila kitu kinawezeshwa na Yanga. Ule uwanja Benjamin Mkapa TFF walivyotangaza kwamba uwanja upo kwenye marekebisho, tafuteni viwanja vya kwenda kuchezea kama mechi ukiwa kama mwenyeji. Sisi tukachagua Chamazi, wakachagua shamba la bibi. Waangalie sasa wamepeleka barua TFF wanakwambia sisi tukachezee wapi? Chamazi. Unaona sasa? Kwa hiyo niwaambie Simbilisi kwamba uwanja ule wa Chamazi sasa hivi unaitwa uwanja wa wananchi. Wakitia maguu pale kwenye michuano ya klabu bingwa. Maana nimesikia sijui tarehe ngapi, tarehe 2 wanacheza, sijui tarehe 1. Nasikia wanataka kuja kucheza Chamazi. Sasa ninawashauri, nawapa ushauri wa bure huu hapa. Wakitaka wafuzu hatua makundi klabu bingwa, waenda kachezea shamba la bibi au shamba la mananasi kule Bunju. Wakija kutia maguu kwenye shamba la Chamazi, baba, kwenye michuano hii bye bye, tunamwaga yule. Naingia mimi tu. Nimekwambia wanaenda na dufuriwa mapema tu. Nimekwambia kwa pila lile bovu, nimekwambia waenda kachezea shamba la bibi. Wakija Chamazi kule bye bye. Na mimi ninavyowatakia mabaya, yaani nataomba watolewe hata kesho. Ila kama anataka kufuzu klabu bingwa, waenda kachezea shamba la bibi. Ila wakija kule labda wataingia kwenye makundi ya WhatsApp, Instagram, huko ndo kwenye makundi huko ndo wataenda kuingia. Lakini sio klabu bingwa. Na wao ushauri wa bure. Kama wataki shauri yao. Na mimi nataka watolewe hata kesho. Ile kauli ya kusema tuungane, mimi simo. Yaani Mama Samia atanisamee bure. Mimi huko simo, nataka watolewe hata kesho. Tena wakitolewa kwa goli kama wakipigwa kama Jumatano hivi, napika kuku mimi nyumbani kule. Nataka watolewe hata kesho. Kwa sababu naangalia jinsi gani kwamba timu yetu sisi na kwao. Unaona jinsi gani kwamba wale watu wanakwenda kama ng'ombe aliofungwa kamba kwenye shingo, hapo anavutwa, yani analazimishwa aende anakotaka wanakotaka waende. Lakini ukiangalia sisi, yani sisi tunaona kabisa tunavyokwenda sehemu kwamba watu wanaenda kutafuta matokeo. Na kweli mwenyewe umeshuhudia. Angalau walipokwenda nchini Zambia kule wana gari tatu. Unaona jinsi gani mpaka rais wao kawatenga, mjumbe wa nyumba kumi kawatenga. Lakini unaona sisi rais alikuwepo, makamu rais alikuwepo, wasemaji kama wote na wananchi kama wote. Gari 100 sisi wala la mchezo mchezo. Tukaenda kule.